نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. الآية. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fausikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala falaqad faza almuttaqun. Napenda kuwahusia ndugu Waislamu pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Hakika huko kumcha Mwenyezi Mungu yujibul khuluda fil janna, ni jambo ambalo humfanya mtu apase kukaa peponi milele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, ud'u ila sabili rabbik, lingania katika njia ya Mola wako, bil hikma, kwa hikma, wal mau'izati alhasana, na mau'idha mazuri. Kwa aya hii pamoja na nyingine zitakazofuata tumepata maudhui inayosema kujulishana kheri na kuilingania. Kujulishana kheri na kuilingania. Hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitaka tuwe tutajulishana kheri ni ipi na tuwe tutailingania hiyo kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tena katika Qur'ani takatifu, wataawanu 'ala albirri wattaqwa, na musaidiane juu ya wema na kumcha Mola. Haya yote utayaona hili la kujulishana kheri ni kusaidiana watu katika kuonyeshana mazuri. Unapomuonyesha mtu zuri, umemsaidia katika kheri aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, umemsaidia katika ucha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya hii akawapa fahamu wanavyoni kuweza kutufahamisha undani na uzito na faida ambao upo katika jambo hili la kujulishana kheri na kuitana na kulingania hiyo kheri. Kwanza yafaa tujue nini maana ya neno hili kujulishana, ambapo maudhui hii tukiitaja kwa Kiarabu ni kusema ad-dalalatu ala alkhair wad-da'watu ilayhi, kujulishana juu ya khairi na kuilingania hiyo khairi. Sasa neno ad-dalala, neno dalala ala alkhair hiya at-tabyin linnasi alkhaira, ni kubainisha kwa watu, kuwaonyesha ile khairi, alladhi, khairi ambao yanfauhum fi umurihim, ambayo yatawafaa wao katika mambo yao, yani fi umuri dinihim, katika mambo ya dini yao, wa dunyahum, na katika mambo ya dunia yao. Wadalu ala alkhair, na yule mwenye kuijulisha khairi, Kafailihi, ni kama aliyeitenda ile kheri. Kwa hivyo ni faida kubwa, umemjulisha mtu linalomfaa na alifanyapo wewe ni kama uliyefanya. Kwa hivyo kuna ishtirak, kushirikiana, kila mmoja kupata kutokana na kheri ile uliyoijulisha. Ameeleza Ibn Uthaymeen katika Sharh Riyadh Salihin juzuu ya kwanza ukurasa wa 497, asema ya kuwa wa amma da'wa, ama kulingania, kwa sababu umeambiwa kujulisha kheri na kuilingania. Tumetaja kujulisha kheri ni kule kumbainishia mtu lile la kheri litakalomfaa duniani na katika akhira yake. Amma da'watu ilayhi, ama kuilingania hiyo kheri, kumwita mtu katika ile kheri, kumwambia mtu ili aifanye ile kheri, fahiya ahassu, hili ni jambo ambalo ni makhsusi zaidi, kila mtu awe ataling'ang'ania. Minadalalati, linashinda huko kujulisha, kule kulingania. Sasa kumwambia mtu fanya hili, kumwambia mtu ukifanya hili utapata hivi, hili lina kheri hizi, basi hili lina faida kubwa zaidi. Lianna al-insana, kwa sababu mwanadamu kad yadullu, huenda akajulisha mara nyingine jambo. Kad yadullu wa yubayyin, huenda akajulisha na akabaini, wala yad'u, lakini asilinganie. Kwa hivyo inaonyesha kulingania ni pakubwa kuliko kujulisha. Zote ni khair, lakini kulingania ni pakubwa. Ndiyo Mwenyezi Mungu akataka yawe yote, tujulishe kheri na tuilinganie ili faida kubwa ipatikane, kama tulivyoeleza na wanavyoni kwamba mwanadamu aweza kuijulisha kheri lakini akawa halinganii. Fa idha daa, wakati mtu akiita watu katika kheri, akilingania watu katika kheri, kana hadha akmalu wa afdal, hili kwake litakuwa la ukamilifu zaidi na la ubora zaidi. Kwa nini? Angalia Mtume anavyosema sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, kwanza asema man dalla ala alkhairi falahu mithla ajri fa'ilihi, mwenye kujulisha kheri yeye ana ujira mfano wa aliyefanya. Hili fungu la kwanza katika dalala, kujulisha. Twende katika huku kulingania. Wal insanu, na mwanadamu, maamuru bidawa, ameamrishwa alinganie. Maadamu ushaijua kheri, usione ni kujulisha tu, umeamrishwa ulinganie ilaihi, katika hilo jambo au katika hilo kheri. Ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ud'u ila sabili rabbika bilhikma, lingania, ita katika njia ya Mola wako. Na mahala pengine Allah akasema wad'u ila rabbika, na ulinganie kwa Mola wako na uite watu katika njia ya Mola wako. Waqala ta'ala, akasema tena Mola aliyetukuka, waltakun minkum umma, na kuwepo kwenu nyinyi umma, yani taifa, kundi, kupatikane kundi miongoni mwenu nyinyi Waislamu, yad'una ila alkhair, amri sasa inakuja ambalo linalingania na linaita watu katika kheri. Ona, amri imekuja baada ya kuwa umeijua kheri, uwe utalingania katika ile kheri.
Wayanhauna anil munkar, na wakataze mabaya. Lakini fal insanu, mwanadamu anafaa awe, yambaghi an yakuna, la yumkinu, hawezi kuwa daiyan ila alkhairi wa ila Allah. Mwanadamu hawezi kuwa ni mlinganizi na mwenye kuita katika njia ya Mwenyezi Mungu, wala halitimii hilo, yani wala ulinganizi wake hautimii huyo mwanadamu katika kulingania njia ya Mwenyezi Mungu na katika kulingania katika hiyo kheri, illa an ya'lama, isipokuwa ajue huyo mwanadamu bima yad'u ilayhi, kile anachokilingania. Kwa hivyo tufahamu, tumeamrishwa kuita watu katika kheri, tumeamrishwa kulingania watu katika kheri, lakini hatuwezi kuwa walinganizi, wala haiwezekani kutimia ulinganizi mpaka tuwe tumeijua ile kheri. Falidha nahtaju ila ma'rifati alkhair, tunahitaji kuijua kheri ni ipi na yaamrishwaje na aamrishwa nani. Haya ni mambo yanayohitajika katika huo ulinganizi. Kwa hivyo ili itimie hiyo da'wa ila alkhair, lazima kupatikane ilmu kwa mlinganizi, kuijua ile kheri anayoilingania na kumjua anayemlingania. Pengine mtu aweza kuona ajabu, lazima umjue unayemlingania. Naam, ni lazima umjue unayemlingania, na haya yatakuja kutokana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lianna aljahila, kwa sababu yule mjinga anayelingania, asiyejua anachokilingania, asiyemjua anayemlingania, kuna nini? Kuna hatari kubwa. Anayelingania ila shay'in, lianna aljahila, kwa sababu mjinga, kad yad'u ila shay'in, huenda akalingania jambo au kitu, yadhunnu annahu haq, akidhania kwamba kitu kile ni haki, wa huwa batil, na kikawa ni batil. Kwa hivyo kabla hujakilingania kijue kile kitu. Waweza ukawa unalingania ukidhania ni haki na kumbe ni batil. Wakati yanha, huyu mlinganizi, na huenda akakataza fi shay'in au an shay'in, huenda akakataza kitu, yadhunnu, akidhania kitu kile batilan ni batil, wa huwa haqqun, nacho kitu kile kikawa ni haki. Kwa hivyo hapa tunapata maana ya kuwa yahitaji uwe na ujuzi wa kile unachokilingania. Pengine mtu hapa aweza kusema basi walosoma ni wasomi peke yao walofikia kiwango fulani. La, huo ulinganizi na hicho unachokilingania, sawa awe anayelingania ni mwanachuoni mutabahir, mwanachuoni aliyebobea min jamii abwabi ulum, katika milango yote ya kielimu, au ni mtu ambaye ya'lamu bimas'alatin fulaniyati, au awe anayajua masala fulani tu, lakini ayajua kwa uhakika, alingania. Ndiyo maana ya maneno haya, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, kwa kile unachokilingania uwe na ufahamu wako. Huna elimu ya mengi, lakini hili unalijua kisawasawa, faida yake na madhara yake, thawabu zake na dhambi zake. Basi lingania hiko unachokijua wewe, utakuwa hii amri inakufuata. Lau utakuwa walingania, kwanza tuangalie, ili ajue hata yule anayejua masala fulani tu, Anafaa kulingania ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati aliposema, ballighu anni walau aya, nifikishieni kuhusu mimi, yani tukueni khairi, tukueni ulinganizi kutoka kwangu muufikishe kwa watu, walau aya, japokuwa ni aya moja. Ikawa wewe katika dini una aya moja waielewa kheri yake mtu akiitumia na shari yake akikosa kuitumia, tumia aya hiyo ulinganie, japokuwa ndio masala unayoyajua wewe, sababu Mtume ndiye aliyesema, na hii ni hadithi ambayo imesihi. Nenda katika Sahihi al-Bukhari hadithi nambari 3461 utaipata hii hadithi. Fad'awatu bila ilmin khatarun, ulinganizi pasina elimu ni hatari. Kwanza, hatari ya kwanza, khatarun alaik, ni hatari juu yako wewe mlinganizi. Kwa nini ni hatari juu yako wewe mlinganizi? Lianna Allaha harrama alayka an taqula, kwa sababu Mwenyezi Mungu kakuharamishia wewe mlinganizi kusema ala Allahi, kuhusu Mola, ma la ta'lam, kwa usichokijua. Ni haramu kwako kuzungumzia kuhusu Mola. Tukisema kuhusu Mola, kuhusu dini ya Mola, ma la ta'lam, kwa usichokijua. Kwa hivyo imekuwa ni hatari kwako ukizungumza usichokijua. Qala ta'ala, asema Mola aliyetukuka, amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul innama harrama rabbi alfawahish, sema ewe Muhammad, hakika si jengine ameharamisha Bwana wangu uchafu, ma dhahara minha wa ma batan, kilichodhihiri na kilichofichamana, wal ithma, na madhambi, yani mambo maovu, wal baghya, na dhulma na kibri na mengineyo, bighairi alhaqi, pasina haki, wa an tushriku, na nyinyi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa an tushriku billah, na kumshirikisha Mola, ma lam yunazzil bihi sultana, kwa kitu ambacho Allah hakuweka hoja, hakuweka dalili, nyinyi mkawa mnamshirikisha nacho kwamba hiki ni shirika kwa Allah. Hayo ameyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na nyinyi kusema kuhusu Allah jambo ambalo hamulijui. Kwa hivyo nalo ni la haramu kati ya hayo tuliyoyataja na yaliyotangulia. Kwa hivyo ndiyo hatari yake, kwa sababu ukisema ambalo hulijui tayari umesema kuhusu dini ya Mola usilolijua, nalo ni la haramu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, wala takfu ma laysa laka bihi ilm, usisimamie kuzungumzia kitu ambacho huna ilmu nacho. Hii ni hatari ya kwanza, kwa sababu utakuwa umefanya haramu. Hatari ya pili, khatarun ala ghairika, ni hatari kwa mwenzako, kwa sababu huenda yule unayemwambia akashika moja kwa moja kwamba hili nililoambiwa na fulani ni kheri, nami nalifanya, akafanya, akaingia katika jambo la msiba, akaingia katika madhambi, na wewe pia utakuwa na ushirika hapo. Na hata pia katika mambo mengine, katika kusoma soma kwangu, safari moja nilikuwa nasoma kitabu kinachoitwa Tibbun Nabawi, nikapata kisa kinaelezewa bwana mmoja aliyekuwa akifanya matibabu. Matibabu yake si kwamba yeye alisoma yale matibabu, ni kwamba yeye aweza kusoma kilichoandikwa, kusoma kilichoandikwa kuhusu tiba fulani, naye akaenda akatibu.
Safari moja kukatokea bwana akawa na ni mgonjwa sana, ametibiwa hatibiki. Jamaa wakamwendea yeye ili amtibu, kwa sababu ajulikana yuwatibu, wanamjua kwamba ni tabibu. Alipokwenda akisoma katika zile alizosoma kuhusu yale waliomweleza, akifungua kitabu kusoma kwake, ikasema pale mahali kwamba hayatun sauda, dawa yake ni nyoka mweusi, jipili lile. Kenda akatafuta ijoka, akaliua, akalisagasaga, kisha akawapa wale watu dawa kwenda kumtibu yule mgonjwa. Tabaan, ile dawa aliyopewa tu yule mgonjwa hakutukua muda akafa. Wanafamili wakawa wakali, tumekuletea umtibu, mbona dawa yako imemuua? Akasema, jamani, si mimi. Ah, si wewe vipi? Na wewe ni tabibu? Asema, mimi kazi yangu husoma kilichoandikwa, na hapa mmesoma kumeandikwa hayatun sauda. Kumbe chapa imekwenda makosa, badala ya habatun sauda imekuwa hayatun sauda, vimeingia vitone viwili pale chini, badala ya kitone kimoja iwe ba, imekuwa ya, badala ya ba imekuwa ya, na yeye vile vile imekuwa vile. Hakuweza kufikiria kwamba hapa kumekuwa na tabaa ya makosa, akaenda akatafuta nyoka badala ya habatu sauda, akampa mgonjwa, mgonjwa akamalizika. Ona madhara kwa anayejua, vile vile huenda yakamfikia kwa asiyejua namna hii. Kwa hivyo pana umuhimu wakati wa ulinganizi au kufanya lolote huwa uwe na ujuzi, kwa sababu usipojua ni hatari kwako na hatari kwa ule mwenzako. Wayambaghi, na inafaa kwa mwanadamu an yakuna hakiman, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema bil hikma, awe mlinganizi ni mwenye hikma. Uwe na hikma katika walinganizi, sio mlinganizi wewe watokomeza watu tu. Kijue unachokilingania, umjue unayemlingania. Kuna kisa kinazungumza mara nyingi, hata tushawahi kukizungumza. Wakati safari moja Ibn Taymiyyah amefuatana na watu, wakapita mahali akawapata walevi wanafanya shughuli zao za ulevi. Jamaa akasema tuzuieni ule munkari kwa nguvu. Ibn Taymiyyah akakataa, akawaambia vile tunavyowajua wale watu, lao tutawazuia yale kweli waweza kuliacha lile, lakini ifsadi watakayoileta ni mbovu zaidi. Waweza kuondoka pale walipojitenga kutumia yale ulevi, wakaingia mitaani, wakapiga watu, wakarepua wanawake, wakafanya na mengine. Kwa hivyo lazima umjue yule unayemlingania, na lazima ujue aina ya munkari pale unapoulingania. Bil hikma, uwe na hikma, wal mau'izata alhasana, na wal mau'izati alhasana, na mawaidha mazuri, kwa sababu unapokuwa na hikma, satunzilu shay'a makana, utakiweka kitu mahala pake, utaliweka jambo mahala pake. Lakini ukiwa ni mlinganizi ambaye hujui unachokilingania, humjui unayemlingania, huna hikma, basi hatari iko. Fayad'u al-insanu ila al-muqbil ila Allah. Unapolingania unaweza ukamlingania akawa ni mtu ambaye anaelekea kwa Mola, unapompa dawa anafuata tu. Na vile vile mwanadamu vile vile anaweza kumlingania mtu ambaye al-mu'rid, mpinzani, ambaye hataki, mkindani. Pia ujue namna ya kulingania. Tumesema kule mbele Mtume ameelekeza haya, ameelekeza vipi? Angalia hadithi ya Mtume, lamma arsala Muadhan ila al-Yaman, wakati alipomtuma sahaba wake Muadh kwenda Yaman, alimwambia innaka, hakika wewe Muadh, Tati qauman min ahli alkitab, utawaendea watu katika ahli alkitab. Hiyo yatosha. Unaoendea si watu ovyo ovyo, Muadh, unaoendea watu ambao ni ahlul kitab, wao wenyewe wanajitambua ni ahlul kitab. Mtume amfahamisha watu wenye ufahamu, watu wenye elimu, watu ambao ni wasomi. Jua ukenda sio kwamba utawaambia tu wakusikilize. Jua ukenda wenda kupambana na watu wa jidali, watu wa mjadala, ujue namna ambao utalingania nao. Hii kuna mahali pengine inaeleza hii hadithi namna Mtume alivyomzungumzia yule sahaba wake. Mahala pengine amwambia, je, utawalingania kwa nini? Iwa ukasema nitazungumza kwanza kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Amwambia usipopata katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, akamwambia nitaangalia katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amwambia usipopata katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia huyu sahaba mjibu Mtume, ajtahidu ra'yi wala ahlu, nitajitahidi kwa rai yangu, lakini sitavuka katika ule mpangilio wa maelezo. Mtume akamgonga kifua, Mtume akamgonga kifua akimwambia hivi ndivyo inavyotakikana, Mwenyezi Mungu akuwafikie wewe ambaye umekuwa ni mjumbe. Mtume akashukuru Mola, asema alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mola ambaye amemwafikia mjumbe wangu ambaye ametumwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mjumbe wa mtume wa Mwenyezi Mungu kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangalia haya maneno aliyoambiwa na yeye alivyojibu baadaye. Kwa hivyo lazima kupatikane hali kama hii ya kuwa wewe ni mlinganizi mwenye hikma, na hayo ndiyo aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia sahaba wake, na yeye ndivyo alivyokuwa. Kwa hivyo jua utalingania vipi. Kisha kitu cha mwisho pia, mlinganizi anatakikana awe yeye picha yake ni nzuri zaidi. Namalizia na kisa ambacho amekieleza Ibn Uthaymeen. Sema safari moja kumekuja bwana mmoja akamwambia bwana ambaye alikuwa anapenda kutoa mawaidha sana katika zama za Imamu Ahmad, na akitoa mawaidha basi maelfu ya watu hukusanyika na wanaathirika na mawaidha yake. Akamwambia, Sayyidi, ewe bwana wangu, amwambia yule mwanachuoni, huyu bwana alikuwa ni mtumwa. Amwambia, bwanangu, nakwambia, hebu siku moja zungumza kuhusu kuwachwa watumwa huru, kwa sababu sayyidi wangu ananitesa sana, huenda akaathirika kwa haya mawaidha. Akakaa, ikapita Ijumaa ya kwanza hakutoa mawaidha yule bwana, ikapita Ijumaa nyingine hakutoa mawaidha. Baada ya muda, siku hiyo akasimama yule bwana kutoa mawaidha. Alipotoa mawaidha akawa ni masala ya kuacha mtumwa huru, yakawa makali yale mawaidha. Yule sayyidi alikuwa pale, akamwacha huru mtumwa wake. Baadaye mtumwa yule aliyomwambia maneno haya akaja kwa shekhe, akamwambia, mimi nilikwambia kitambo, mbona umekaa muda mrefu mpaka leo ndio ninaachwa huru? Wanadamu ndivyo walivyo, lakini mpaka leo ndio ninaachwa huru. Akamwambia, mimi najua kwamba wewe ulikuwa una hamu ya kuachwa huru, lakini mimi mwenyewe ninayezungumza sina mtumwa wa kumwacha huru, lakini nimekaa baada ya muda Mwenyezi Mungu akanipa mtumwa, nikamwacha huru. Leo nimekuja kuzungumza kuacha mtumwa huru. Hii ni taswira pia ambayo tuambiwa ule mlinganizi pia awe na taswira nzuri kwa yale anayoyalingania. Ikiwa Mtu alingania swala aonekane yeye waswali, alingania kutoa aonekane yeye watoa, alingania kushikanisha watu aonekane yeye washikanisha watu. Namna hiyo, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Na insha Allah tutakuja ieleza hikma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikusudia, na vile vile kuna kitu katika aya nyingine, waltakun minkum umma, tutakuja kulizungumzia neno umma in wafaqana Allahu fi dhalika, Mwenyezi Mungu akituwafikia katika hayo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.